Mpenzi mtazamaji, ni msafara wa Sheikh Nurdini Kishki akitokea karibu ofisini kwake veterinari hapo. Mfuateni, waelekea tupapaki, mfuateni, mfuateni. Piga lembe na sawa. Ni msafara wa Sheikh Nurdini Kishki unawasili hapa eneo la Tazara kwa ajili ya tukio maalum la kumpongeza kijana ambaye anatembea na mabango maalum ya Sheikh Nurdini Kishki katika maeneo ya Tazara haya, ambapo msafara wa gari mbili hizi ambazo zipo na mwenyewe Sheikh Nurdini Kishki ambaye muda si mrefu atateremka hapa. Mpenzi mtazamaji, ni mwenyekiti wa taasisi ya Al-Hikma Sheikh Nurdini Kishki anateremka katika magari haya kwa ajili ya tukio la surprise kwa ajili ya kijana ambaye anatembea na mabango kwa ajili yuko na mabango hapa veterinari kwa ajili ya kuhamasisha mashindano ya Qur'an.
Sasa zote. Chande. Shika zote. Nne kuelekea mashindano makubwa barani Afrika ambayo mashindano haya yanaandaliwa na taasisi ya Al-Hikma Foundation chini ya usimamizi wa Sheikh Nuruddin Kishki. Tuko eneo la Buguruni katika ofisi za Azam. Tunafika kuonana na ndugu yetu ambaye ana support jambo hili. Angalia jinsi gani Qur'ani ilivyokuwa ina thamani kubwa, na ndio maana tunasema herufi moja thawabu 10. Ndugu yetu Omar ameamua kujitoa kwa ajili ya Allah kukisimamia na kukienzi kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Na hapa tukiwa Allahu Akbar, Allahu Akbar, na mshekhe akiwa anamkumbatia ndugu yetu Omar ambaye barakallahu fik.
Hivi
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar,
Takbir! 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 Takbir!
Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar.
Takbir! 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 Takbir!
Naam, tupo na mwenyekiti wa kamati kuu ya mashindano haya makubwa barani Afrika. Nadhani atakuwa na ya kuzungumza kutokana na tukio hili ambalo muda huu tukiripoti katika eneo hili la Buguruni. Na Sheikh Nuruddin ambaye wewe ni mwenyekiti wa kamati kuu ya mashindano haya makubwa barani Afrika, unataka kuambia nini Waislamu wa Tanzania na kwa ujumla wa Tanzania wote kuelekea mashindano haya makubwa barani Afrika?
Kwa kweli leo tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka huu 2024, ikiwa ni majira ya saa 9 kasoro, jua kali kabisa la Dar es Salaam, jiji la gharama, tunapata habari ya ndugu yetu huyu ambaye ana bango la mashindano ya Qur'ani tukufu, na kwa habari tuliyopata kuanzia saa 12 asubuhi hadi 12 jioni anarukaruka, tuna bango letu, akiwa ana maana ya kuwapasha habari wapita njia mbalimbali juu ya tukio kubwa kabisa, tukio la kihistoria ambalo halijapatapo kufanyika duniani kote isipokuwa Tanzania. Uzuri ulioje wa nchi yetu ya Tanzania, kheri na baraka na amani tuliojaliwa, mpaka majambo kama haya kwa ukubwa huu yaweza kufanyika ndani ya nchi yetu. Kama mwenyekiti wa kamati kuu na wa mashindano haya, imebidi nije nisimamishe ya kwangu kwa minajili ya kuja kumpongeza ndugu yetu huyu kwa anachokifanya. Hakika ni kazi ngumu sana. Mimi mwenyewe mtu wa Quran, nimehifadhi Quran juzuu 30. Ukinipa kazi hii kwa kweli siwezi, nitachemka nusu saa.
Lakini yeye masaa 12, kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni. Kwa kweli Allah subhanahu wa ta'ala amlipe kila la kheri, tuseme amin. Allah subhanahu wa ta'ala amlipe kila la kheri ndugu yetu huyu, aijalie Qurani tukufu iwe mtetezi wake siku ya Kiyama, amtatulie shida zake hapa duniani hadi akhera.
Amin.
Na kwa wito huu, usipokuja uwanja wa Taifa mwaka huu 2024, imekula kwako, utapata hasara na utakosa thawabu nyingi. Baada ya kusema hayo, haiwezekani nikakaa bila kumpongeza. Nataka nimpongeze ndugu Omar. Takbir, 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 takbir! Masaa malizia hizi, masaa malizia hizi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Baada ya zawadi hii ndogo, tunaongeza tende kwa minajili ya kufuturia. Shehe wangu, pokea tende hii, unafuturia hii. Haya, mtilie kwenye mfuko ili asizangushe.
Naam, lilikuwa tukio ambalo la kipekee kabisa ambalo mwenyekiti wa kamati kuu ya mashindano Sheikh Nuruddin Kishki akija katika eneo hili kuweza kumpa support ndugu yetu Omar kwa kitendo ambacho alichokifanya kwa takriban siku 4 kuelekea mashindano makubwa barani Afrika kuanzia
Muulize mwenyewe jina lake
Mimi na swali hapa, nataka nimuulize jina lake, kwa nini ameamua kufanya kazi hii na ubavu huo kusimama juani masaa 12 ameutoa wapi
2. Naam.
na ametumwa na nani?
na ametumwa na nani?
Ujasiri wa Mwenyezi Mungu.
Eh?
Ujasiri wa Mwenyezi Mungu.
Eh? Ujasiri wa Mwenyezi Mungu.
Ujasiri wa Mwenyezi Mungu.
Takbir.
Allahu Akbar.
Jina lako?
Omari Saidi Choma.
Kwa nini umeamua kufanya kazi hii?
Nimeamua tu mimi mwenyewe kwa sababu unajua watu kama wakijitolea na mimi ndo naipenda sana kazi hii.
Eh? Ushawahi kufanya kazi kama hii?
Nishawahi kufanya kazi kama hii.
Ala, kazi gani?
Hii ya kukimbia kuna nini kushika mabango na kutoa chochote.
Kwa sio mara ya kwanza unafanya.
Sio mara ya kwanza kufanya.
Umefanya kazi gani?
Kazi zingine ni shughuli ndogo ndogo tu kama biashara biashara basi.
Kazi kama hii ya kurukaruka na bango.
Ya kuruka na bango ni kazi ambayo ni mambo ya chama chama.
Ala.
Siasa, ulikuwa unafanya kwenye siasa.
Ala. Haya, chama gani?
Ilikuwa kafu.
Chama cha Wananchi CUF. Mwaka gani?
Mwaka 2000 na ngapi ile? 2005, 2005.
2005.
Mpaka 2010, mpaka 2015.
Unarukaruka na bango. Yule ambaye tulikuwa tunamuona hapa miaka hiyo, wakati wa Lipumba, wanasemaga Lipumba kula Mkapa, am nakumbuka ile slogan ya CUF. Kumbe aliyekuwa akirukaruka na bango ni huyu bwana, walikuwa wanakulipa,
Hela hizi kidogo nilikuwa napata.
lakini umeamua kujitolea kwa ajili ya jambo hili, malipo yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pamoja na hayo, jambo likiisha, nitakutafuta na mimi nikupe zawadi nono inshallah.
Haina.
Je, kabla yote ulikuwa unamfahamu Sheikh Nurdin Kishki?
Nilikuwa namfahamu, nilikuwa namuona tu lakini nilikuwa nishawahi kuonana naye lakini mbali sana.
Ushawahi kuonana naye hivi?
Sasa hivi ndo naonana naye karibu.
Unajisikiaje leo umekutana na Sheikh Nurdin Kishki?
Najisikia furaha sana.
Unasikia furaha? Hebu mpeane naye mikono basi.
Takbir! Takbir! Takbir!
Sasa Jumapili usikose kualika Jumapili aje na bango lake.
Jumapili hii naomba nikualike uje na bango lako ndani ya uwanja wa Mkapa, unasemaje? Tuko pamoja inshallah, na unarukaruka mara moja moja, lakini
Na nitakuwa na
Allah.
Takbir!
Akbar, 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 inshallah.
Takbir! Takbir!